Mkoa wetu umekumbwa na ajali za hasa za magari makubwa haya. Moja wiki iliyopita alipata ajali hapo maeneo karibu na Madaba Madaba na tukapoteza dereva mmoja, sijui kama mnakumbuka. Na juzi juzi tena tulipata ajali nyingine njia na Mtumbo huko, gari liliwaka moto pamoja na makaa yao ya mawe. Sasa baada ya matukio haya, sisi watu wa usalama wa mkoa wa Ruvuma tukakubaliana kufanya ukaguzi wa magari haya. Moja, kuangalia usalama wa haya magari, matairi na mambo mengine. Lakini pili, kuangalia madereva, kama madereva wamekizi vigezo vya kuweza kuendesha haya magari. Lakini vile vile kuangalia barabara zetu. Vile vile kuwaelimisha nyie waendesha magari haya makubwa. Kimsingi sisi mkoa wetu wa Ruvuma tunataka usalama. Usalama wa madereva, usalama wa watembea kwa miguu, waenda kwa miguu, lakini usalama vile vile wa chombo chenyewe cha ambacho tunaendesha. Najua baadhi ya makampuni wana sheria zao kwamba ikifika saa 2 saa 3 magari yanapaki. Na kwa mara ya kwanza nilipoongea na madereva wakawa wanakubaliana ili wazo kwamba basi tukubaliane muda ambao tukifika muda fulani tuweze kufanyaje kupaki ili tuweze kupumzika. Imeonekana sababu nyingi zinazosababisha kuwepo na ajali. Lakini moja sababu nyingine ni mileage. Mnalipwa kwa mileage. Kwa hiyo mtu anajitahidi aende mileage nyingi ili aweze kulipwa vizuri. Lakini kingine mnalazimishwa na wenye matajiri kwamba ni lazima hiyo safari uende bila kujali umechoka na ni muda gani. Kwa hiyo sisi tukadhani kwamba tufanye ukaguzi, lakini tukubaliane kwa je, katika mkoa wetu ikifika saa 4 tafuta sehemu ambayo umetulia uweze kufanyaje kupumzika, sio kutumika, uweze kupumzika ili kesho yake tena uweze kuenda na safari. Barabara zetu hizi zina kona sana na barabara zetu hizi zina milima, lakini barabara zetu hizi ni ndefu sana, zinachosha. Kwa hiyo jitahidini kuhakikisha kwamba mnafuata alama za barabarani. Jitahidini, wataalamu wamewekea zile alama. Zile alama sio mapambo, ni kwa ajili ya kukupa wewe tahadhari kwamba hapa kunafuata kitu hiki, hapa kunafuata kitu hiki. Sisi tunataka mfanye biashara zenu, lakini tunataka mfanye biashara hizi kwa usalama. Usalama wenu kwanza. Tumetoka maofisini, tumekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama wenu kwanza. Basi niwatakie kila la heri, niwatakie safari njema, lakini kadri mnavyosafiri kwa usalama, sisi watu wa usalama tunapata amani sana. Asanteni.
Tunashukuru kwanza kwa elimu hiyo inayotupatia. Tunawashukuru pia maaskari wanatujalia wanatupatia hizi elimu za njiani. Ila sasa kutokana na jinsi barabara zetu jinsi zilivyo ni dume. Kutoka Songea mpaka kuifika Njombe hii ni barabara dume. Na kwa kweli sometime serikali inatakiwa tuangalie sisi madereva kama ni chanzo cha uchumi. Nabeba mkaa ambako unaingiza pesa Tanzania nani serikalini, mkaa kwa gharama kubwa tu, lakini pia watu waangalie hii barabara yetu hii ya toka Songea mpaka Njombe. Hii ni barabara dume na inawaua madereva zetu wengi na tunapata matatizo mengi sana. Kwa hiyo tunaomba meneja wa TANROADS wa Ruvuma atuangalizie. Ikinyesha mvua tu hii barabara inateleza sana. Na hivi ni chanzo cha ajali. Unakamata kufunga breki una slide pembeni. Kwa hiyo tunashukuru kwa elimu na tunashukuru kwa maaskari kwa kutukumbusha sisi. Mnatukumbusha, tunashukuru sana kwa sababu elimu haina mwisho. Asante sana mheshimiwa. Sasa sisi tunakutakia kazi njema, tunakutakia ushirikiano vizuri sisi madereva na jeshi la polisi